Una habari? Kama huna habari nakupatia taarifa hiyo.
Ah, hapana, mimi sijasikia.
Maanake mimi hata nashangaa. Hii pete ya kiongozi waitakia nini? Kwanza alianza Safira, halafu huu shangazi yake haswa waitakia nini hii pete hawa?
Ah, Sudi bwana, hawa wanangu wafanya kusingiziwa. Hakuna lolote.
Ah, alishikwa mzima mzima ataka kuiba.
Ah, mimi sijasikia.
Basi nakupatia kama mukhtasari, alishikwa kwa anataka kuiba pete kwenye kidole cha kiongozi.
He. Kwa nini?
Ah, mimi nakwambia safari yake inaonekana hapa mjini, chuma nacho.
Basi Sudi na yeye maneno yatoa kama wewe ndio kiongozi.
Ah, Mama Jinali, kuwa sana macho na hawa. Eza kuwa unakula nao, unalala nao, na wabaya ni hao hao. Ukiamka asubuhi meno una.
Ah, hawezi kunifanya chochote.
Huh?
Hapa hapana majadiliano, eh? Ni Msiri apelekwe Bodo.
Hapana, kupanda kwa msiri ni lazima mizimu ihusishwe.
Sasa ni nani atakayefanya hayo matambiko? Ni wewe?
Msiri mwenyewe hana nguvu za mizimu. Huo ni ugonjwa, lazima utibiwe.
Hapa mnakosea mkisema hivyo.
Hapa kama kuna mvutano, mimi naona tufanye uchaguzi. Ni nani kati yetu anataka Msiri apelekwe Bodo?
Wewe kura yako haihesabiki, ni ya mtoto, haihesabiwi.
Kura zetu ni mbili, eh? Zimeshinda hiyo yako moja.
Na wewe kura yako ya mwanamke ni sawa na kura ya mtoto, hiyo pia haihesabiwi.
Ah.
Kura zote ni sawa,
Kura ya mwanamke haihesabiki, unajua tangu kitambo.
zetu ni nyingi.
Yaani mimi kiongozi wa funzi mimi nabaki solema. Ah, kiongozi.
Kiongozi. Kiongozi, pole. Kiongozi.
Aibu.
Kiongozi, nakusaidia kiongozi. Wacha nikusaidie kiongozi.
Samahani.
Sipendi kusimamishwa njiani, ila sina budi, nitasimama tuongee.
Pole kwa hili.
Leo umeguswa na lipi?
Pole kwanza kwa kuwa mbali na wewe. Lakini sielewi akili na hisia zangu kwa nini ziko mbali na wewe kiasi hiki. Lakini taratibu naanza kukumbuka.
Sasa umeamua nini Bi Kiongozi?
Nitakalokuwa naliwe, mimi niko tayari hata kukaida.
Nakuomba Bi Kiongozi, msamehe.